Tamasha limekuwa tamashika, sio tamasha tena, bali imekuwa vululu vululu. Kwanza utakwenda we Tatu Malogo, nilivyomwona kwenye mpichi nikasema biashara hapa imeshaisha. Tatu Malogo anaipenda Simba jamani, ni Simba lialia yule, ana kadi namba 1 ya watoto wa Modi. Sasa nakwenda kuchezesha tamasha. Alafu vile vile kitu kingine, waandishi wa habari, wakati zile taarifa zinazagaa kwamba tamasha hili linakwenda kucheza mashabiki baina ya watoto wa Mudi dhidi ya Yanga, na si mashabiki tunajuana sisi mashabiki ambao waga tunapigana panchi kwenye vipanza tunajuana, lakini tulivyokuja hapa tunaona sura ambazo zilikuwa zinacheza uwanjani, tunaona tofauti. Angalia kwanza kwao kule, unaona wachezaji wote ni wanacheza ndondo kapu. Sasa hapa kuna mashabiki ambao tunaongeaga kwenye media kweli. Kwa hiyo unaona kuna mtu alikuwa serious, alafu kuna mtu hakuwa serious. Kwetu sisi hatukuwa serious kwa sababu sisi tulijua kabisa tamasha hili linakwenda kucheza na nani? Mashabiki ambao tunajuana kwenye mitandao, lakini mwisho siku tunakuja kuona upande wa pili wanakwenda kucheza wachezaji wanaocheza ndondo kapu kweli. Kwa hiyo tamasha hili limekuwa tamashika. Kwa hiyo siku nyingine matamasha kama siku nyingine wakituitisha, waambie na kacheze Bunju, tucheze sisi.
Mmekimbia wenyewe, mechi tumewapika. Mechi mmekimbia wenyewe, mlicheza kususa kila siku.
Sio tumekimbia. Kwa hiyo waambieni kombe wabebe hilo kombe la mabati, ila tutakutana kwenye ligi kuu.
Msusa nini sasa? Kuwapiga goli mbili kwa nini?
Kwa mashabiki sio shapu Yanga. Sasa tutakutana kwenye ligi kuu Tanzania bara upande wa wakubwa kule. Kwa hiyo tamasha limekuwa tamashika, hatujafurahi hata kidogo, hatujapendezwa nacho kwa sababu tunafanywa faulo na nani na Laizmeli pamoja na Motatu Malogo anapeta, tunaona penalty zinapatikana na tunyima.
Paulo gani? Paulo tumewafanyia paulo pale mbona hamjasusa?
Kwa hiyo tamasha limekuwa tamashika kaka.